Kuonyesha hapa anaposema tunapigana na authority, mamlaka. Sasa nenda ukaangalie lile neno mamlaka kwenye huo mstari walivyolichambua, sio muda mrefu nitakuonyesha na umaskini uko ndani yake, umaskini as a government. Sasa wewe unafikiri unaweza ukaushinda umaskini kwa kufungua kibanda cha chips? Inawezekana? Nakueleza mimi, niamini ninachokuambia, never. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa kitu ninasema? Sijui kama unanielewa lakini. Haleluya. Sasa sikiliza, tunapozungumza habari ya nguvu za kiroho, tunapozungumza habari ya nguvu za kiroho, ndio maana Mungu akitaka uwe tajiri hakupi hela. Wewe mtu uliyeokoka hakupi hela. Mungu akitaka uwe tajiri anakupa hiyo nguvu inayoitwa utajiri. Sasa ukiipokea hiyo nguvu, mimi ninakwambia hutapigana hizi vita tunazozipigana hizi na wachawi ambao hawajui kupiga mswaki huku mtaani. Hutapigana vita za namna hiyo, kwa sababu ni vita za kitoto mno kwako. Sijui unaelewa? Kwa nini vitu vyetu vinarogeka kirahisi namna hiyo? Kwa nini? Amenipigia mtu mmoja akasema, mtumishi, yani nashangaa kabisa. Yani mtumishi naomba tu niombee. Yani nashangaa kabisa ni vigoje. Nimeweka juzi kuku 200, tena nikanunua wakubwa kabisa ambao wanakaribia kutaga. Lakini cha ajabu nimeenda asubuhi nimekuta wote wamekufa, alafu ukiwachinja wakijani ndani. Unafikiri huyo mtu hajui kuomba sawa sawa? Hujaelewa wewe unapambana na kitu gani? Mimi nataka nikusaidie shortcut ya kufika unakotaka kwenda. Kwa sababu vitu ni simple sana kuliko sisi tunavyofikiri. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa kama Mungu unapomuomba akupe fedha, anakupa nguvu inayoitwa fedha. Ni wangapi wanajua kwamba kwenye maombi haya nimepokea nguvu inayoitwa fedha? Ni wangapi? Changamoto yetu kubwa sisi ni kwamba kwanza huwa hatujui nini maana ya nguvu za kiroho. Nikisema hivi hapa, jamani, hebu tusimame, nataka tuingie kwenye maombi tukaombe nguvu za kiroho saizi. Tukaombe nguvu za Mungu ndani yetu. Sikiliza kila mtu kwenye akili anachowaza. Ndio maana nakuhakikishia, tukitoka hapo mlangoni, wapo watakaotoka wakiwa wamefurahi na wapo watakaotoka wakiwa wamefanyaje? Wameinama. Na wapo watakaotoka wanatamani waonane na mtumishi awaombee tena nini? Nguvu. Kwa sababu walipokuwa wanaomba ndani hajapata hizo nguvu. Na kwa nini hajapata hizo nguvu? Kwa sababu hawajaanguka chini. Yaani sisi tuna tujinga twingi. Yaani mpaka Mungu mbinguni akaaga anasema hivi hawa watu hawa wanaelewa. Yaani mtu mnaombea jambo fulani mlipokee. Yeye akili yake na mawazo yake yote nipokee, nianguke, nikafanyeje? Nigalegale chini. Hiyo ndio akili yake anayowaza. Hivi huyo mtu unafikiri anaenda mahali anakoenda? Kwa sababu Mungu mavitu anayotaka kusema na sisi ni mavitu mazito. Vitu ambavyo Mungu anataka kutupa ni vitu vizito. Na huwa anatupaga, lakini ni wachache huwa wanaelewa kwamba Mungu amewapa. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza nguvu za kiroho, unapokuwa kanisani sasa, unazungumza habari ya nguvu za kiroho, wanafikiri mambo yafuatayo. Wanafikiri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza wanalofikiri, jambo la kwanza wanalofikiri, wanafikiri ni ule uwezo wa kuomba sana masaa mengi. Wanafikiri sasa hapa nina nguvu za Mungu ndani yangu. Kwa nini nimeomba masaa 8? Yaani nimeomba maombi mazito sana. Sasa muulize maombi mazito ni yapi na maombi mepesi ni yapi? Unaelewa kitu nasema? Yaani nikaingia nikaomba maombi makali. Yaani mpaka nikasikia nje paka analia. Utoto. Yaani mpaka leo unasikiliza paka nyau. Ndio iamue maombi yako yakoje. Sikiliza, Biblia hapa inakuonyesha unapigana na serikali. Wewe uko busy kusikiliza nyau. Yaani ile naomba nikaomba maombi mazito kuliko kawaida. Kuna mjusi akadondoka pa.
Nikasema ehe, nimekukomesha shetani. Mjusi. We are not serious. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu ninasema. Kuna vitu vizito zaidi huku ambavyo Mungu anataka tuvijue, lakini sisi tuko busy na mambo madogo mno. Madogo mno. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwa sababu nimekaa muda mrefu, nimeomba namna hiyo, basi ndio nina nguvu za Mungu. Yaani maombi haya yalikuwa maombi mazito. Hakunaga maombi mazito wala mepesi. Mwambie mwenzako hakunaga maombi mazito wala mepesi. Ila tu kuna maombi ambayo muombaji amechangamka na maombi ambayo muombaji hajachangamka basi. Yaani ile kwamba umeingia ile haimaanishi kwamba haya ni maombi mazito. Haya maombi muombaji amechangamka kwenye maombi. Sawa eh? Lakini haya mengine mambo, Baba katika jina lako na kuamini ninapokea katika jina la Yesu. Yaani maombi yenyewe alikuwa mepesi, hakuchangamka, yaani hajahamasika mwilini. Na kwa sababu swala la maombi sio swala la kimwili, sisi tunaenda sawa sawa, ni spiritual. Ndio maana nawaambiaga watu, nasema usiache kuomba kwa sababu hujisikii kuomba, kwa sababu umechoka. Kwa sababu kinachochoka sio roho yako, kinachochoka ni mwili. Na mwili ni kawaida kuchoka. Mwili unaweza ukachoka hata bila sababu za msingi. Yaani unaweza ukaenda ukalala ili upumzishe mwili uliochoka, alafu ukaamka ukachoka kwa sababu umelala. Yaani mwili ndio ulivyo. Kwa hiyo usiusikilize mwili unapokuambia nimechoka sana. Wewe hutumii mwili kuomba, roho yako inaomba ndani. Yaani hata kama ile tu unatembea, mwili hautaki kuomba. Wewe relax, lala kitandani, angalia batini, waza maombi yako uliyotaka kuomba. Oh, asante Yesu. Nakushukuru Bwana, umefanya. Haya maombi ni very powerful kuliko maombi ya kurukaruka. Sasa sisemi kurukaruka ni vibaya, kwa sababu kurukaruka kunakupa afya ya akili. Woo! Yaani nimeomba leo. Akili yako inakuwa na afya kwamba ise kwa kweli leo Mungu amesikia. Yaani hili limekuwa. Usipoteze muujiza wako. Usipoteze na kile kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako kwa sababu ya mwili unachokuambia. Kwa sababu mwili ni muongo siku zote. Na usiutegemee mwili kwamba utakusaidia hata siku moja. Mwili utakachofanya ni utasema uongo siku zote. Tulipoanza kujifunza haya mambo, mke wangu akaniambia siku moja, akasema, hivi kumbe kutembea na Mungu ni rahisi namna hii? Nasema yes, ni very simple. Lakini sisi tatizo letu tuna complicate mambo na wala hatufiki mahali tunapotakiwa kufika. Sema leo lazima niingie rohoni leo. Lazima leo niingie rohoni, niende nikabadilishe kitu fulani. Naingia rohoni sasa. Naingia, muulize sasa, ehe, unajuaje sasa kwamba hapa ndo umeingia au bado? Sasa akichangamka sana kwenye haya maombi ndo anasema nimefanyaje? Nimeingia. Sasa sio vibaya, sijui unanielewa. Mimi kuna mtu hapa namsaidia. Yeah, kuna mtu hapa namsaidia kwa maana ya kwamba usimkimbie Mungu kwa sababu ya mwili wako unachosema. Kumbuka we Mungu unawasiliana naye rohoni. Na kama unawasiliana naye rohoni, huhitaji kuhisi kitu chochote. Huhitaji kuhisi kitu? Yaani sihisi uwepo. Huhitaji kuhisi uwepo. Kwa sababu uwepo ni kitu halisi. Wewe si uko ndani ya hili jengo. Unahitaji hisia kwamba uko ndani ya hili jengo. Yaani unahitaji hisia kwamba saa hizi niko kwenye hili jengo. Ndio uko humo sasa, wala uhitaji hisia yoyote. Unahisi uko ndani, wala sio shida, ni kwamba uko ndani. The same. Ni ile tu umeamini kwamba Mungu yuko ndani yangu. Na hakuna chochote cha kunizuia Mungu akaondoka ndani yangu. Yuko ndani yangu na anasikia ninavyoomba. Ukianza kuomba kwa staili ya namna hiyo, hapo sasa ndio utakuwa unaanza kudili na mavitu kama haya. Yaani huwezi kuomba maombi ya namna hiyo. Unataka kuomba kwa hisia, bado sana. Na ndio maana Wakristo wengi sana wanaamini hawana nguvu za Mungu ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu hawafeel chochote. Hawafeel chochote. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, nguvu za Mungu zina uwezo wa kukusababisha ukaomba muda mrefu. Niamini ninachosema. Zinaweza zikakusababisha ukaomba muda mrefu. Lakini sio kila kuomba muda mrefu ni nguvu za Mungu.
Wakati mwingine nilikwambia siku ile nilivyokuja hapa nikasema wakati mwingine unaomba muda mrefu kwa sababu na matatizo mengi. Sawa eh? Na haimaanishi kwamba ndo nguvu za Mungu unazo. Una matatizo mengi na unaamini kwamba ukiomba maombi marefu Mungu ndo atafanyaje? Atasikia. Kwa kuomba muda mrefu always it doesn't mean kwamba Mungu yuko na wewe ndani yako. Sisi tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa. Lakini jambo la pili tunafikiri kuwa na nguvu za Mungu ni ule uwezo wa kutabiri. Yaani nina uwezo wa kutabiri vizuri na watu wakakubali utabiri wangu, hapo sasa kuna nguvu za Mungu. Unajua wakati mwingine kutabiri ni kipawa. Yaani ni kipawa kama vile ambavyo mke wangu anaweza akaimba hata ukimwamsha usiku, kwa sababu imba sauti ya kwanza anaweza akaimba. Mimi hata ukiniandaa siku tatu ukaniambia imba, siwezi. Sisi tunaenda sawa sawa. Na ndio maana mimi napenda nyimbo, lakini mara nyingi nikiimba mke wangu anaitikaga, abe, anafikiri namuita. Anafikiri naongea, lakini mimi ndo naimba hivyo. Tunaenda sawa. Sasa hicho ni kipawa, sisi tunaenda sawa. Kwa the same. Kuna mtu ni mzuri sana kwenye kuzungumza, ana uwezo wa kupangilia maneno, ana uwezo wa kutoa ujumbe hapa mpaka mkashangaa. Sisi tunaenda sawa sawa. Haimaanishi kwamba ana nguvu za Mungu. Kuna watu wana vipawa, ni karama, yani ana uwezo wa kuongelea jambo. Anaweza akasimama hapa akaongelea sadaka mpaka mkasema hakika Mungu toka wiki iliyopita alikuwa analala nyumbani kwa huyu jamaa. Sio kwa maneno mazuri namna hii, lakini Mungu hata hayumo, ana kipawa. Sisi tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ana kipawa, ana uwezo wa kufanya kwa the same. Hata kutabiri pia, unabii. Kuna watu wana vipawa vya namna hiyo. Tulienda msibani mahali fulani, nikutana na wazee wakaja, mama wamekuja na mzee mmoja, wanabishana. Wana mtu mmoja ni kijana, yeye ana uwezo wa kuambia watu mambo yanayokuja. Yule mzee anasemaje? Anasema ni mtumishi wa Mungu. Wale wanasema haiwezekani, hajaokoka, ana mambo ya ajabu ajabu, anaenda kwa waganga na vitu vingine. Alafu anasema ni Mungu huyo. Sasa wakaja kwangu wananiuliza swali, mtumishi, hebu tuambie, huyu sasa ni mtumishi au ni kitu gani? Pande ziko mbili hapo, na wajibuje sasa? Na wote ni wazee wako, mko kijijini, wote wanakuheshimu mtumishi. Sasa uwatetee kwamba sisi tumeshinda, hawa wameshinda. Unafanyaje? Haleluya, haleluya.